Yaani wasichokijua ama wasichokifahamu chama Chadema, kama tu ni kwenye maandalizi ya uchaguzi pameshaanza kuwa na mkanganyiko, lakini pia pameshaanza kuzalishwa maneno ambayo inatengeneza upande miwili, yani kwa Freeman Mbowe, lakini pia na hata kwa Tundu Antipas Lissu, maanake ni kuharibu chama kizembe. Yani hili ni jambo ambalo liko more serious sana, na endapo kama chama Chadema hawatokuwa makini katika hili, manake wanaweza wakawa katika maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka huu, lakini pindi itakapofikia muda wa free and fair election, yani uchaguzi wa haki, lakini pia na uchaguzi ambao nafikiri ni huru, yani hapo kwa uchaguzi mkuu, manake huenda wakawa yani wasiwe na ushawishi mkubwa, kwa sababu wao kwa wao tayari wameshaanza kukinzana na wao kwa wao wameshaanza kutengeneza pande mbili, yani kila mmoja amekuwa akimpendekeza yule ambaye anaona ni kiongozi wake sahihi katika ugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Sasa je, unaona ni sahihi kwa hili ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii ama pia ndani ya uongozi wao, lakini pia ndani ya chama chao? Maanake hapa panatengeneza mambo ambayo huenda yakafanya chama hichi kiweze kuwa katika udhaifu, lakini pia kishindwe kuwa na maandalizi bora, lakini pia na hata yani kama ni zile hoja, lakini pia na ile stahiki ya wao kama wao kuweza kufuata ilani ya chama Chadema, ambapo kinaweza kikafanya na kutengeneza mzizi mzuri kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.